Bwana design kama ugomvi unazidi kuwa mkubwa, ugomvi wa Harmonize pamoja na Sarah unazidi kuwa mkubwa. Nimetoka kukuletea story kwamba Sarah ameenda kumfumania mpenzi wake au kukamata ugoni mpenzi wake kwa Nicole ambaye ni yule video vixen ambaye amecheza kwenye video ya Bedroom. Mdada fulani hivi mwenye shape lake mjini, mdada fulani hivi ambaye ana umbo namba 8, au sio? Ya, nimetoka kukuletea hiyo story na sasa hivi tena kitu kingine ambacho nimeweza kukigundua kwamba na kuhakikisha kwamba hiki kitu kinawezekana kikawa na ukweli ndani yake. Sarah bwana kamwani follow na kumpiga kabisa broko Harmonize. Yaani Sarah kamwani follow mume wake na amempiga broko. Sasa hivi ukienda kwenye mtandao wake wa Instagram kule kwa Sarah ukasearch pale Harmonize kwa watu ambao Sarah kawa follow, basi au mkute tena Harmonize ambaye ni mpenzi wake Sarah. Na inavyoonekana kwamba hii issue ni viral. Hii issue si masiara masiara, bali iko serious. Mmoja kati ya page ya udaku akaposti hiyo habari na kusema kwamba Sarah anaendeleaje, anasema kwamba Sarah anaendaje kufumania bila kubeba tarumbeta bwana. Anasema Kiswahili anachongea sijakielewa kabisa. Sasa moja kati ya video ambayo sasa hivi pia na trend ni hapo hivi. Hebu tusikilize video alafu ndo tutaelewa huyu jamaa anamaanisha nini kusema kwamba Sarah anaendaje kufumania bila kubeba tarumbeta. Kiswahili anachoongea sijakielewa kabisa. Tusikilize video.
Nicole, I find him in ndani. Imagine. Nicole, this is the house of Nicole. I find him in ndani. Imagine. I find him in the house of Nicole. This is the house of Nicole. I find him in ndani. Imagine.
Sasa kama ambavyo umesikiliza video pale chini, naona kuna komenti nyingi sana, nyingi mno, nyingi sana. Na huyu hapa wa kwanza anasema kwamba da, tumeshindwa kuingia namba 1 kwenye trending, lazima tufanye kiki ili tuingie, au sio? Maanake watu bado wanaamini kwamba hiyo ni kiki, lakini binafsi mimi naweza nikasema kwamba da, hata kama ni kiki imeenda viral sana. Unajua haya mambo hata kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond vilitokea timbuli timbuli kama hili, watu wakasema kwamba ni kiki bwana, hamna hapa cha nini wala nini. Lakini hadi sasa hivi mambo bado si shwari, au sio, kati ya Diamond pamoja na mpenzi wake Tanasha. Kwa hiyo hata hii watu wanaweza wakasema kwamba ni kiki, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ikaja kuwa serious. Kwa hiyo hapa anasema kwamba tumeshindwa kuingia namba 1 kwenye trending, lazima tufanye kiki ili tuingie. Akaja akajibiwa na huyu mwenye hii page akasema kwamba kwa hiyo kiki ndo inaongeza viewers, hebu peleka huko ujinga wako, au ndo kiki na kupeleka namba 1. Tanasha na mlisema pia na yenyewe ni kiki, lakini leo yako wapi, au sio? Anasema kwamba kwa hiyo kuingia kiki, kufanya kiki ndo kuongeza viewers au inakupeleka namba 1. Tanasha pia mlisema ni kiki, lakini yako wapi sasa? Kuna mwingine akasema kwamba Sarah anafeli sana jamani, ufumanizi gani wa kizungu wala haunogi. Unaona kwamba eti ufumanizi gani huo wa kizungu wala hata haunogi, yani hauna zile shamla shamla zile, si unajua zile, yani hauna zile amsha zile, si unajua tena Waswahili, Mswahili akisha kukamata ugoni ndugu yangu, hey, utasimulia kwamba kwa nini ulifanya hicho kitu. Mswahili akisha kukamata ugoni waga harudi nyuma. Yani mtaa mzima ambao unaishi, mtaa wa pili, mtaa mwingine wa pili, mtaa mwingine tena wa pili, wote watasikia na wote watasogea kusikiliza nini ambacho kinaendelea. Lakini huu wa kizungu, Sarah tu yuko kwenye gari yake anasema tu imagine sana sijione, au sio? Yani wala hata apigi kelele kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba ndio maana hata ajaenda na tarumbeta, kitu ambacho kimesababisha hata ufumanizi usinoge. Kuna mwingine akasema kwamba anamtaka imagine au ndo anaomba maji. Au sio? Kwamba ukisikiliza video hii hapo hivi sauti utasikia kwamba anasema kwamba imagine he is there, sijui ni nini, yani kwamba afikiria bwana yuko mle ndani, sijui ni nini, yuko kwenye gari yake. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti anamtaka imagine au ndo anaomba maji, akweka vimoji fulani vya kucheka. So unajua tena Sarah waga ni mwanamke fulani hivi ambaye watu waga wanamchukulia for fun, au sio? Yani watu waga wanamtania tania sana. Wengine wanasema kwamba oh, Sarah bwana hapumui, sijui sura nini ile pua yake sijui ikoje ikoje, ni nyembamba sana, havuti hewa na nini na vitu kama vile. So huyu hapa anasema kwamba anamtaka imagine au ndo anaomba maji. Kuna mwingine akasema kwamba si haba tunamuelewa, lakini Harmonize hajafanya poa, nia yake tu aige tabia za Diamond, au sio? Anasema kwamba si haba Sarah tunamuelewa, si haba Sarah tunamuelewa, lakini Harmonize kitu ambacho amekifanya sio poa, nia yake tu anataka kuiga tabia za Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba watu wache bwana, tunadili na corona, hatujasahau kama leo ni April Fool Day, au sio? Anasema kwamba watu wache, tuko busy na corona kweli kweli, tunadili na corona. Anasema kwamba lakini pia hatujasahau kwamba leo ni April Fool Day, Full Day. Kama tunavyojua kwamba leo ni siku ya wajinga jamani, eh? Ya, kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea. Kwa hiyo hiki kitu hatujui kwamba wameamua kufanya vile ili kutukomoa kwamba leo kwa vile ni siku ya wajinga tukamate masikio au kina ukweli ndani yake. Kuna mwingine akasema kwamba anaongea nini sasa, sijamuelewa, anagombania dudu au sio? Anasema kwamba mzungu bwana, hebu get anasema kwamba hebu get the gun. Anasema hicho Kiswahili chako kitakuwa kizuri tu, unaona kwamba mzungu bwana anagombania haki yake bwana, au sio? Na tunavyojua kwamba Harmonize pamoja na Sarah ni watu ambao wamefunga kabisa ndoa, si tu mapenzi yale ya kudandiana dandiana, leo wako wote alafu kesho nini, lakini ni watu ambao wamefunga kabisa ndoa, so anajaribu kutetea haki yake. Kuna mwingine akasema kwamba wamekosea kufanya hiyo kiki bwana, wamekosea kufanya hiyo kiki. Kuna mwingine akasema kwamba da, maskini, more painful, ingekuwa wanaume wa kibongo angejikalia tu kimya, au sio? Kwamba ingekuwa ni wanaume wa kibongo angejikalia tu kimya. Kuna mwingine akasema kwamba imagine jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da, kwa nini hajakodi hata ma bodyguard waende wakamsaidie kumpiga huyo Harmonize, au sio? Eti Sarah akodi ma bodyguard waende wakampige Harmonize, hawezi bwana, ni mpenzi wake, ni mume wake, so wanaweza wakiongea yakaisha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mimi niko busy kweli kweli namtongoza Sarah, afu hapa hata ajibu DM zangu. Akweka emoji fulani vya kucheka. Harmonize atakupiga. Unakumbuka Harmonize alishawahi kusema kwamba anapenda mke wake awe ni malkia wa nyumbani, au sio? Yaani yeye awe tu ni mwanamke fulani wa kukaa nyumbani. Apendi mwanamke wake awe mzururaji sururaji, sijui kesho yuko huku, kesho kutwa yuko huku kwenye media, anatangazwa tangazwa kwenye magazeti, anaandikwa andikwa, no. Anasema kwamba anataka mke wake awe ni mwanamke fulani wa nyumbani, awe ni mwanamke fulani wa kumuuliza, Harmonize leo tunapika nini baba? Harmonize leo nakupikia nini nini? Unajua zile. Kuna mwingine akasema kwamba acha kulalamika Sarah bwana, badala ya kupewa tako umepewa mdomo mrefu. Kuna mwingine akasema kwamba mama, kuna mwingine akasema kwamba wi mmefeli jamani, kiki gani hii? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, tutumieni majumbani msimu huu wa corona, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba akisifiwa tembo hulitia maji, au sio? Kwamba akisifiwa tembo hulitia maji. Kuna mwingine akasema kwamba hapo patamu hapo, ngoja tusubiri kesho itakuwaje. Kuna mwingine akasema kwamba wazungu hawafumaniagi, yani hawa watu waga wanakaaga tu ndani wanalia wenyewe. Sasa Sarah inakuwaje mpaka naenda kufumania mtu? Jamani, hamna mtu yoyote ambaye hapa duniani hafumanii, au sio? Hata wazungu mwenyewe sijawahi mimi kuishi uzunguni huko Ulaya sijui wapi na wapi. Mimi aga naangaliaga tu hata zile movie za Kihindi, movie za Kikorea, movie za Kizungu waga naangaliaga sana na ufumanizi upo, yani hamna mtu yoyote ambaye waga hafumanii, au sio? Yani katika mtu ambaye anakuwa katika mahusiano, sidhani kama anaweza akashuhudia mpenzi wake ana dalili dalili za kuchiti alafu yeye akatulia tu ndani na kujinyamazia. Hadi uwe na moyo fulani wa chuma kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba du, anaongea nini huyu jamani? Kuna mwingine akasema kwamba full day hiyo ni kiki tu. Kuna mwingine akasema kwamba not true guys, sipo na Konde Boy mimi. Okay, huyu ni shabiki wa Nicole, au sio? Anasema kwamba jamani, sio kweli bwana. Kuna mwingine akasema kwamba du, yani huyu Kiingereza kwake kibaya kweli kweli, Kiswahili kibaya kweli kweli. Sa haongee tu Kiitaliano jamani, kama anashindwa hizo lugha zote mbili, au sio? Manake kama tunavyojua kwamba Sarah hata yeye Kiingereza ajui. Ni hata Harmonize pia aliwahi kusema kwamba SARAH pamoja na Harmonize waga wanawasiliana, yani kila mtu kibabe, si unajua zile ya wanaongea broken, lakini wanasikiana bwana, give me that sijui nini, yani broken broken hivyo hivyo tu, lakini wanasikiana. Kwa hiyo wanadai kwamba SARAH hajui Kiingereza, vile vile Harmonize pia naye kipindi hicho alikuwa hajui Kiingereza, lakini sasa hivi kaiva. Lakini SARAH ni Muitaliano, kwa hiyo Kiingereza kwake sidhani kama anakijua sana. Kuna mwingine akasema kwamba corona inaua jamani. Kuna mwingine akasema kwamba wanaume hatufumaniwagi bwana, unaona tunakutwa. Anasema kwamba wanaume waga hatufumaniwi bali tunakutwa, au sio? Sasa sijui kukutwa ndo nini, lakini anasema kwamba wanaume waga hatufumaniwi bali waga tunakutwa, au sio? Bwana, comment za watu ni nyingi sana. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.